Mashabiki wetu walikuja wengi uwanjani, walikuwa natamani tushinde ile mechi na tumefungwa, na sisi kama wachezaji tumekaa tumeongea ya kwamba mechi zote tulikuwa tunacheza tukiamua na kila mchezaji akijitume kwa nguvu zake zote tulikuwa tunapata matokeo. Kwa hiyo nadhani mechi ya pili tunaenda kucheza leo, safari hii tunaenda kucheza na kila mchezaji anajua umuhimu wa hii mechi, kwa sababu kwa wachezaji wengine itakuwa mechi zao za mwisho za ligi, wachezaji wa timu ya taifa, na kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kucheza kwa nguvu zote na kwenda kutafuta matokeo.
Mnaondoka na ndege ya mama, mnaondoka na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini mashabiki wengine wanabaki. Pengine neno lako kwa mashabiki wanaobaki, lakini pia neno lako kwa mashabiki mnaondoka nao kuhakikisha wanachagiza vizuri uwanjani kutoka na ushindi.
Wale mashabiki ambao tunaondoka nao nadhani tutakuwa nao pamoja na watatusupport kwa karibu, na wale ambao wanabaki hapa na wao watusupport na wao watuombee Mungu. Nadhani sisi tutaenda kufanya kazi zetu. Shukrani.
Kocha wa USM Alger aliondoka hapa akasema kwamba anasifia sana uwezo wako na ni mtu wa kuchungwa katika mchezo wa marudiano.
Nadhani mechi nyingi nacheza kimataifa au ligi na nakuwa nacheza na wapinzani ambayo wananiangalia sana, wananichunga, hawaniachii space ya kucheza. Na kwa hiyo mimi mchezaji najua hilo. Hata mechi ya kwanza hii hapa walimuuliza akasema hajaja kucheza na Mayele, amekuja kucheza na Yanga. Alafu baadaye uwanjani nikaona nilikuwa na wachezaji wawili watatu walikuwa wananichunga. Yaani ili ilikuwa plani yao na nikafanikiwa kufunga. Na kwa hiyo najua na kule naenda kucheza na nadhani watakuwa na plan tena ya kunichunga, na mimi nitajitahidi na timu pamoja ya kutafuta ushindi.
Ni kitu gani ambacho unacho katika kusakata zako kabumbu? Nadhani ni kipi ambacho wananchi wanafurahia kutoka kwako? Ukifunga watu wanatetema.
Striker ukifunga kila mtu anafurahi. Ulipo kama ufungi na watu wataongea. Kwa hiyo mimi najitahidi mechi ambayo nacheza na nikipata nafasi naitumia vizuri.
Kila kheri, Mungu awabariki.
Amina.